Fabrice Ngoma, sawa. Sasa hivi ametoka kucheza Al Hilal ya Sudan. Lakini kabla ya hapo amecheza Raja Casablanca. Sawa. Kabla ya hapo ameenda timu moja inaitwa Farahin.
Lakini alikuwa Kuwait wakati fulani, kacheza msimu mmoja kabla ya kwenda Al Hilal.
Yes.
Alikuwa Kuwait ambako alitokea Raja.
Yes. Lakini ametokea pia AS Vita. Kaka, hizi timu hauchezi kwa bahati mbaya.
Ah.
Huchezi kwa bahati mbaya hizi timu.
Okay.
Bwana, huyo mtu manake anaweza akapiga kama namba 6, manake mkabaji ukimweka namba 8 twende, ukimweka namba 10 twende. Roho Shungu ni kocha mkubwa sana. Kwa hiyo ukimsikia na msifia namna hiyo na anasema kwamba anaweza kucheza namba zote kwa uzuri, maanake ni mchezaji mzuri.
Zungumza naye kwenda Ufaransa, alikuwa anasema kama anaenda kutizama familia yake na atajiunga na klabu moja. Anasema kuna klabu karibu 4 hivi walikuwa wanamhitaji, lakini bado atafikiri aone ipi ataenda kucheza. Mpaka hapo sikuwa najua hali ya mwili yake. Mimi nafikiri kama alikuwa mahali nzuri, sababu alikuwa anatoka kucheza na timu ya Sudan na mwenzangu kocha Ibenge alikuwa naye Sudan. Nafikiri kama yuko mahali nzuri, siwezi nikaelewa kama baada ya hapo alipata majeruhi, sijui, sifahamu.
Lakini mwalimu, inatazamika mchezaji huyu anasumbuliwa na injury za mara kwa mara, yamkini ndio sababu inayoelezwa Yanga Afrika waliokuwa wanamhitaji hapo awali wakashindwa kukamilisha dili hili. Ni kweli kwa namna ambavyo amefanya naye kazi amekuwa na matatizo haya?
Mimi sifahamu kama wakati mimi nilikuwa naye timu ya Vita alikuwa mzima kabisa, kisha baada ya hapo akaenda klabu ya Raja Casablanca, alikuwa hana ile majeruhi yote. Sasa hivi labda naweza nikazungumza labda kocha Ibenge mwenye alikuwa naye kule timu ya Khartoum, labda yeye anaweza kufahamu zaidi.
Kwa namna ya uchezaji wake anaweza kuisaidia Simba kwenye michuano ya kimataifa na ile ambayo ya ligi kuu ya Tanzania bara inayotaraji kuanza kutimua hivi karibuni. Unaiona nafasi yake kwenye kikosi cha Simba?
Ndio anaweza wasaidia katikati, mchezaji mzuri anaweza kawasaidia kabisa katikati. Sifahamu mfumo gani kocha wa Simba sasa hivi anachezesha, lakini kama ni mfumo wa kawaida wachezaji watatu katikati, anaweza kupata nafasi ya kucheza kama namba 6, pia kama namba 8, namba 10, ile nafasi tatu anazimiliki vizuri.
Da, labda Wilson.
Na kabla Majidi, kabla hujakwenda kwa Shungu.
Ndio. Ndio.
Unajua sometimes ni akili ya kawaida tu. Tunasema akili ile ya kuvukia barabara. Umeelewa?
Bwana, huyo mtu manake anaweza akapiga kama namba 6, manake mkabaji ukimweka namba 8 twende, ukimweka namba 10 twende. Roho Shungu ni kocha mkubwa sana. Kwa hiyo ukimsikia na msifia namna hiyo na anasema kwamba anaweza kucheza namba zote kwa uzuri, maanake ni mchezaji mzuri.
FABRICE Ngoma, sawa. Sasa hivi ametoka kucheza Al Hilal ya Sudan. Lakini kabla ya hapo amecheza Raja Casablanca. Sawa. Kabla ya hapo ameenda timu moja inaitwa Farahin.
Lakini alikuwa Kuwait wakati fulani, kacheza msimu mmoja kabla ya kwenda Al Hilal.
Yes.
Alikuwa Kuwait ambako alitokea Raja.
Yes. Lakini ametokea pia AS Vita.
Mm.
Kaka, hizi timu hauchezi kwa bahati mbaya.
Ah.
Huchezi kwa bahati mbaya hizi timu.
Okay.
Si umeelewa? Hilali, Raja,
AS Vita.
AS Vita.
Yes, hapo alikuwa anamzungumzia Fabrice kutoka Congo, Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anachezea timu ya Al Hilal kabla hajajiunga na Simba, ingawaje kulikuwa na changamoto, watu wanazungumza kwamba kuna matatizo fulani ambayo yanatokea kwa maana ya kwamba waliondoka huko bila kutofuata taratibu zile za uhamisho ndani ya klabu ya Al Hilal kujiunga na Simba. Kwa hiyo kulikuwa na mvute ni kuvute, mambo ambayo naamini Simba pengine wanawezekana kawa wameyaweka vizuri, kwa sababu wana ushirikiano na ukaribu mzuri sana na Al Hilal. Pengine wamemalizana kwa kupeana mshiko au kwa namna moja ama nyingine mambo yaendelee, lakini kikubwa huyu ni mchezaji ambaye kwa upande wa Yanga ukizungumzia namba 6 ilikuwa inazungumzwa ni Fabrice Luamba Ngoma.
Huyo ndo namba 6 kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapo, Ally Kamwe hapo na namba 6 inaonekana hiyo ni namba 6 ambayo ilipokonywa pale kwenye uwanja wa ndege. Ni namna ambavyo nena nikasema, mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walipata taarifa hizi mapema sana za kwamba Yanga walikuwa na mhitaji mchezaji huyu, tena kwenye vyanzo muhimu ndani ya Yanga ambavyo vilikuwa tayari vinamhitaji mchezaji huyo. Kwa hiyo na Yanga walikuwa wamezungumza mpaka hatua ya mwisho, hata tiketi inavyosemekana ya kuja kwa Fabrice Ngoma Tanzania zilitoka kwenye mikono ya wanajangwani. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba hata kama watasema kwamba huyu mchezaji pancha, huyu mchezaji hatukuwa naye, kuna namba 6 nyingine, mimi nikwambie namba 6 ilikuwa inazungumzwa ndani ya Yanga kwamba ndio ambao wanahitaji, itakuja kufanya mambo makubwa ni huyu Ngoma. Na nikwambie Simba sio mara kwanza kumhitaji Ngoma. Wakati uwe wa Zoran Mark, kocha ambaye mwisho siku akaondoka zake, lakini alivyoingia tu kipindi hicho Fabrice Ngoma alikuwa yuko huru kutoka pale Raja Casablanca. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba alijaribu kushawishi uongozi kipindi kile akiwepo Barbara Gonzalez, akashawishi apigiwe simu huyu mchezaji anaitwa Fabrice Ngoma ili aweze kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Simba walikuwa na jina hili mapema sana ndani ya viunga vyao, lakini hawakulitilia maanani sana kwa sababu kocha ambaye alikuwa anamhitaji akawa ameondoka. Sasa mara baada ya kuonekana huko Hilal mambo hayaendi sawa sawa, Yanga wanamhitaji, lakini Yanga alikuwa anamhitaji huko kimya kimya bila kuonyesha kama wako serious fulani hivi. Lakini sisi ambao tulibahatika kufahamu mambo ya ndani kabisa ya Yanga, ya uongozi kabisa, wakisema kwamba wanamhitaji mchezaji, basi tukajua kabisa jambo limeshaisha. Lakini walikuwa hawajasainishana, lakini kauli ya Ngoma tayari alikuwa furahi kujiunga na Yanga na alikuwa tuko tayari na walikubaliana na tiketi inavyosemekana ilitumwa na uongozi wa Yanga ili aweze kutoa. Sasa siku ambayo inatua ndo kipindi ambacho Ngoma akawa anazungumza na washikaji wenzie huko wa Kongo ambao wanacheza ndani ya klabu ya Simba, akiwaambia bwana, mimi nakuja Tanzania huko, si kuna 1 2 3, si kuna hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku sasa wale jamaa wakavujisha mpango mzima ambao uliwafikia viongozi wa Simba. Wakajua Ngoma huyu huyu ndo anakuja lini? Wakajaribu kutafiti pia hata kiasi ambacho anaenda kulipwa Yanga, mazingira na nini. Wakawatumia wachezaji hao hao ndani ya Simba, akamwambia bwana, sikiza, mshawishini, mwambie aje Simba kuna mazingira mazuri. Kama ni kiwango fulani sitamwongezea hiki, tutampa ofa na hii na hii na hii na hii na itakuwa hivi. Sasa imefika uwanja wa ndege, Ngoma akili yake anajua wakinipokea Yanga mimi naenda Yanga. Kama itakavyokuwa. Sasa mwisho wa siku Simba, kwa sababu wao wakajua kwamba ndio ambao wanatakiwa kutumia nguvu zaidi za kumchukua mchezaji, wana Yanga bila kufahamu wale ambao walituma kwenda kumpokea, bila kufahamu kama mchezaji huyo alikuwa anawindwa na kama kuna watu ambao nao wanapambana kumchukua huyo mchezaji. Sasa wakawa wamezubaa sehemu hivyo wanamsubiria ashuke kwenye utaratibu wa kwenye ndege. Sasa Simba wao wakaona hapa itabidi tuvunje tu taratibu, hakuna namna. Ili tuweze kumnasa huyu mchezaji lazima tuvunje taratibu. Kilichotokea wakafanikiwa kumwahi kule ndani, wakamvisha vya kumvisha usoni, wakapita mbele ya Yanga walipo pale pale, mtu huyo kwenye gari yenye tinted nyeusi, jamaa akatembea. Mwisho wa siku biashara ikawa imeishia hapo, Ngoma kaelekea kwenye viunga vya Msimbazi. Lakini Yanga ndio ambao walistahili kabisa kuwa na mchezaji huyu, lakini kwa sababu ya uzembe mdogo tu ya kutokuwa makini kumlinda na kwa kumalizana naye pengine mbali huko huko aliko, ndiyo mambo ambayo yalipelekea sasa Ngoma kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi. Tunaweza kusema huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri sana ndani ya Simba na huenda pia akahatarisha namba za watu ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwepo namba 6.